Wakipata zile dalili za awali bado wanaendelea kubakia majumbani au wanatumia mambo ya madawa ya kienyeji. Wanahisi tu ni tatizo dogo, lakini huwa hilo si tatizo dogo, inabidi waje mapema ili waweze kupata dawa mapema. Kama nilivyosema, kwa ugonjwa kwenye hatua za awali tiba inapatikana hapa hapa, lakini kwenye hatua kubwa ya ugonjwa inabidi wasafirishwe ama Unguja au wanapelekwa Dar es Salaam. Lakini pia kama haitoshi, kuna tabia ambazo zinachangia watu kupata hili tatizo la saratani. Kama tulivyosema kwamba ni moja kati ya magonjwa ambayo yanasambaa kwa kujamiana. Kwa hiyo mtu akiwa na idadi kubwa ya wenza, lakini hali kadhalika kama kuna mmoja katika wenza ambaye ana maambukizi yale, kwa hiyo ni rahisi kusambaa kwenda kwa watu wengine. Kwa hiyo tahadhari inatakiwa ichukuliwe, lakini kama haitoshi pia inatakiwa watu wafanyiwe vipimo kila baada ya muda ili kuweza kugundua dalili za awali au hatua za awali za ule ugonjwa. Na kipimo kinafanywa kwa watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ni mara moja kwa mwaka, lakini waliokuwa hawana maambukizi wanatakiwa wafanye kila baada ya miaka 3, wanatakiwa waje kuangalia afya zao tuweze kuona kama kuna mabadiliko ama la. Na kipimo ni rahisi tu, sio kikubwa cha vile, kwa hiyo kisiwatishe, ni mara moja tu kuangalia, hata dakika 30 hazifiki, basi unaweza ukapata majibu yako na ukaweza kupata huduma ambayo unastahiki kupewa kama kuna shida yoyote. Na tunapofanya hivi vipimo pia tunapata nafasi ya kuona pia magonjwa haya ya kujamiana mengine na yanakuwa yanatibiwa, kwa sababu kama tunavyojua magonjwa ya kujamiana watu bado wanayafanya ni siri, mtu si rahisi kwenda mpaka ifike katika stage kubwa. Kwa hiyo tunawashauri watu kuja kufanya hivyo vipimo. Wakipima tukiona na tatizo jingine, basi wanaweza kupatiwa tiba.